Kwa nini watu wana struggle kupata upako? Kila mahali unakuta watu wanapambana, watu wanafunga, wanafanya nini, lakini huwezi, yani ni upako level zile za kina Musa. Nilipokuwa nasoma neno la Mungu, yani kuna mahali yani nikabaki na shangaa tu, yani Musa ule upako, kwani ulikuwa ni upako usio wa kawaida, upako wa ajabu sana. Yaani wewe unafikia mahali Musa anafanya vitu ambavyo unahisi wewe mwingine ukivifanya yawezekana Mungu anakupiga pale pale. Lakini Musa anafanya na bado Mungu anaendelea kuwa naye. Bado upako unaendelea kumiminika kwake. Lakini nilichoona ni kwamba Musa tabia aliyokuwa nayo, alikuwa na ile tabia ya Mungu kabisa, ule wivu wa Mungu, ule wivu kuhusiana na Mungu, kwamba mahali ambapo anakosewa Musa alikuwa anapata hasira kana kwamba ni yeye mwenyewe ndio Mungu. Na ndio maana naona hadi Mungu akasema kwamba yeye atakuwa Mungu kwa Farao, atakuwa ni Mungu kwa Haruni, atatamka, atakuwa akitamka, alafu yeye Haruni anapeleka kwenda kwa nani? Kwa Farao. So ukiangalia mambo ambayo yalifanya Musa aendelee kuwa mtu mwenye upako mzito kabisa, mambo ambayo alikuwa anasababisha Musa, jambo la kwanza ni kwamba kilichosababisha upako usio wa kawaida uwe juu yake nilichokiona, ambacho hata wewe ukichukua hatua kuanzia sasa, hatua za kuwa na upako usio wa kawaida, utajikuta unapita humo. Namba moja ni kwamba Musa alimtanguliza Mungu. Alitanguliza maslahi ya Mungu kwanza katika kila jambo, hakutanguliza maslahi yake. Sasa wewe ili uweze kuona upako, wewe unatanguliza maslahi ya nani? Unatanguliza maslahi yako? Unatanguliza maslahi ya tumbo au maslahi ya kitu gani? Unataka sifa? Hivyo ndio vitu vya kujiuliza. Lakini yeye alitanguliza maslahi ya Mungu kwanza. Hicho ndicho ambacho Musa alikitanguliza. Namba mbili, Musa aliwatanguliza wale anaowaongoza. Kwa alitanguliza maslahi ya wale anaowaongoza na sio yeye kwanza, sio yeye mwenyewe. Kwa ukiangalia kwa sehemu ni kama vile Musa alikuwa hajiangalii kabisa yeye. Alikuwa akiangalia, anaona maslahi ya Mungu kwanza. Namba mbili, akiangalia anaona maslahi yale ya watu ambao Mungu amemtuma kwao. Halafu namba tatu ni kwamba Musa alikuwa anatenda kile ambacho Mungu amemwagiza. Hakufanya kitu kingine mbali na kukimbilia kutenda kile kitu ambacho Mungu alimwagiza. Hasa kwa siri hiyo hiyo, kwa tabia hiyo hiyo ya Musa, ukifanya hivyo utajikuta unatembea katika upako usio wa kawaida, kwa sababu Musa alikuwa anachukia dhambi. Na ndo maana unaweza ukaona alifikia mahali hadi anavunja zile mbao alizopewa na Mungu, mbao za amri. Sasa wewe unaweza ukavunja mbao za Mungu ambazo amekupatia. Tunafikia mahali unazivunja. Unajua sio kitu cha kawaida. Lakini Musa alivunja na bado Mungu akaendelea kuwa rafiki yake. Bado Mungu akaendelea kuongea na yeye. Na hata Mungu unaona hakumkasirikia. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 9 kuanzia mstari wa 13, neno la Mungu linasema kwamba tena Bwana akasema nami. Musa anaongea anasema, tena Bwana akasema nami akaniambia, nimeliona taifa hili na tazama ni taifa lenye shingo ngumu. Mungu anaongea na Musa anamwambia ameliona hilo taifa ni taifa lenye shingo ngumu. Mstari wa 14 anasema, anamwambia Musa, anasemaje? Niache nipate kuwaangamiza na kulifuta jina lao chini ya mbingu, nami nitakufanya wewe uwe taifa kubwa lenye nguvu kuwapita wao. Sasa jifikirie, kama Musa asingekuwa ametanguliza maslahi ya wale watu ambao Mungu kamtuma kwao, angefurahia kwamba yeye ndio awe taifa kubwa kuwapita wao.
Kwa sababu Mungu alikuwa anamwambia kabisa anatengeneza hilo agano kwamba atamfanya yeye kuwa taifa kubwa. Atamfanya yeye kuwa taifa kubwa kuliko hata wao. Kwa Waisraeli ni kwamba tayari wao hakuna maana, Musa tu atawakilisha yeye mwenyewe, Mungu ataendeleza uzao wa Musa liwe taifa kubwa, lakini sio taifa lile ambalo la Yakobo inaonekana kabisa tayari wameacha njia. Lakini Musa, ili uone namna gani upako ukaendelea kumiminika kwake, hakukubali hiyo ofa, bado haku give up, hakuinua mikono kwa ajili ya Waisraeli, alitanguliza maslahi yao. Hakukubali eti waangamizi waondoke kwenye uso wa dunia ili uzao wake ndio uendelee, liwe taifa kubwa kuwapita wao, ndio taifa lenye nguvu kuwapita wao. Mstari wa 15 yeye anasemaje? Anasema basi nikageuka nikashuka mle mlimani. Mlikuwa, anasema nikashuka mle mlimani, mlima ukawaka moto. Anasema na zile mbao mbili za agano zilikuwa katika mikono yangu miwili. Ukiangalia anaendelea mstari wa 16. Anasema nikaangalia na tazama anasema natazama mlikuwa mmefanya dhambi juu ya Bwana. Mlikuwa mmefanya dhambi juu ya Bwana Mungu wenu. Mmefanya ndama ya ng'ombe ya kusubu. Mmekengeuka upesi katika njia aliyowaamuru Bwana. Mstari wa 17 anasema nikazishika zile mbao mbili. Haleluya. Anasema nikazitupa kutoka katika mikono yangu miwili, nikazivunja mbele ya macho yenu. Jifikirie, tafakari. Musa, mbao ambazo Mungu ametumia muda wake kuziandaa, akaandika amri 10, halafu akampatia Musa, halafu Musa anazivunja mbao. Wewe unaweza ukajaribu hicho kitu? Ndio maana ninakwambia Musa level alizokuwa nazo zilikuwa ni level sio za kawaida. Level sio za kawaida. Na bado mahusiano yake na Mungu unaona bado yalikuwa yanaendelea. Yaani imenitisha sana, nilikuwa nikiangalia nasema, huyu jamaa huyu, kwa nini upako uliendelea kuaminika? Kwa nini upako uliendelea kufanyika? Lakini ukiangalia alikuwa kwenye ile nafasi ya Mungu akiwa amekasirika. Hakupenda kuona watu wanaabudu miungu mingine, wanaabudu sanamu, wanaabudu vitu ambavyo Mungu ameviumba. Dhahabu, watu wanatengeneza dhahabu, ndama wa dhahabu, halafu eti kwamba ndio wanaabudu. Kile kitu hakikumfurahisha kabisa, hakikumfurahisha Musa. Sasa nakwambia mstari wa 18 anasema nikaanguka nchi mbele za Bwana siku 40 usiku na mchana. Watu wametenda dhambi wengine, wewe unakwenda kuanguka mchana na usiku, unafunga kwenda kwa ajili ya watu ambao wamefanya makosa wenyewe. Wewe umeshawahi kufunga kwa ajili ya waumini wako? Muumini wako akazini, wewe uhangaike kuanza kushinda njaa, kulala njaa kwa ajili yake. Ulishawahi kufanya hicho kitu? Kwa ndio maana unaona upako aliokuwa nao Musa sio wa kawaida. Dhambi wanafanya wengine, alafu yeye anaingia kwenye kufunga. Kwa anasema akafunga, anasema mchana siku 40 usiku na mchana kama pale kwanza, sikula chakula wala kunywa maji kwa sababu ya makosa yenu yote mliyoyakosa kwa kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana kwa kumkasirisha. Alafu anasema mstari wa 19, kwa kuwa niliogopa hasira, anasema niliogopa hasira na makamio aliyowakasirikia Bwana kutaka kuangamiza. Lakini Bwana alinisikiliza wakati huo nao. Bwana akamkasirikia sana Haruni, akataka kumwangamiza. Nikamwombea Haruni naye wakati huo, kisha nikaitwaa ile dhambi yenu. Huyo ndama mliyemfanya nikamteketeza kwa moto, nikamponda, nikamsaga tikitiki hata akawa laini kama vumbi, nikalitupa vumbi lake katika kijito kilichoshuka kutoka mlimani. Anasema mstari wa 22, tena huko Tabera na Masaa na Kibrothi Hatava mlima, anasema mlimtia Bwana hasira. Lakini Musa alimtanguliza Mungu. Musa aliumia sana kuona kwamba Haruni aangamie, Waisraeli wateketee, wakati na mimi nipo. Sasa kuna faida gani Mungu amenituma halafu waangamie mbele ya macho yangu? Kwa Musa kile kitu hakukikubalia, hakukikubali kabisa. Tanguliza maslahi ya Mungu. Ukitanguliza maslahi ya Mungu, ninakuhakikishia utauona mkono wa Mungu katika maisha yako.